Kweli tukio hilo lipo limetokea jana majira ya kuanzia kati ya saa 4 saa 5. Kuna kijana mmoja mtoto wa Mawazo anaitwa Mawazo, ni mfanya biashara ya hoteli na anachoma nyama hapo stendi ya kwenda Kyela hapo. Huyu kijana umri wake sawa sawa, sifahamu sawa sawa, lakini kati ya miaka 20-25 hivi, na amemaliza chuo. Sasa alikuwa anamsaidia baba yake shughuli za kuendesha biashara pale, kuchoma nyama. Sasa jana wanasema taarifa nilizopata na mimi nilivyoenda kwenye sehemu ya tukio, taarifa zao nilizopata kwamba jana aliamka kama kawaida, alafu akaenda kuripoti, au akaenda kwenye eneo lake la kazi pale pamoja na wazazi wake, mama yake naye alikuwepo pale, ameenda pale ameripoti. Sasa baadaye akatoa taarifa kama anataka afike nyumbani mara moja. Sasa sikujua alitoa taarifa kwamba labda afuate kitu gani, lakini anasema alichukua pikipiki kurudi nyumbani. Sasa taarifa ambazo nilikuwa nazipata kwamba aliporudi nyumbani akamwandikia dadake message kwamba mimi nakufa, na baba dadake yuko nasikia si yuko Mwanza, akasema mimi nakufa. Na taarifa zingine tulizopata kwamba aliwaondoa watoto pale ndani akatoa nje ya geti, alafu akaingia ndani ndo akatekeleza tukio hilo la kujinyonga, kwa maana akachukua shati lake akafunga juu kwenye kenchi na akajinyonga. Sasa wanasema kwamba sasa mtoto wake yule wa kike, na tuseme dadake yule aliyemwandikia message, ikabidi ampigie simu mama yake kwamba mama fulani ameniandikia message, kaka ameniandikia message anasema mimi nakufa. Vipi? Akasema mbona amekuja hapa, tumekuja naye na ameripoti hapa kazini na amerudi nyumbani sasa hivi. Akasema sasa nashangaa amenitumia message kwamba mimi nakufa. Ndio kitu kilichopelekea mamake afuatilie kufuata kule nyumbani kwamba je, ameandikaje message kumtumia dadake. Ndio kweli kufika nyumbani kumtafuta pale nyumbani, wakamkuta amejinyonga kwenye chumba, sio chumba chake alichokuwa ndani, chumba fulani tu cha pembeni, lakini ndani mwa humo. Kwa hiyo watu ikabidi watu baada ya watu kupata taarifa wakakusanyika pale, na mimi nikapigiwa simu, nilikuwa sipo, nikapigiwa simu kwenda pale. Nikauliza mwenyekiti wangu kwamba je, umeripoti tukio hili polisi? Akasema tumempigia polisi kata na amesema naambia polisi. Sasa ikabidi nichukue jukumu la kutoa taarifa kwa mkuu wa upelelezi. Mkuu wa upelelezi akaniambia niko nje ya kituo, lakini ngoja nimpigie niliyemwachia ofisi pale. Akampigia kwao, nao akanipigia polisi wa upelelezi anaitwa John. Basi wakafika baada ya muda kidogo, wakafika pale wakashuhudia ile tukio, wakachukua maelezo, na kwa sababu hakuja na daktari, basi wakasema kwamba tunachukua mwili tunaupeleka Makandana kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo taarifa zaidi mtazipata kesho, ambayo ni leo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe sijapata taarifa ya nini kilimsibu kijana mpaka kufa. Lakini wakati wa kuondoka na mwili ikabidi waondoke na babake, walisema tuondoka na babake, nafikiri kwa ajili ya mahojiano zaidi kule. Kwa akatoa akajitokeza mtu mmoja kwa ajili ya kumsindikiza babake, kwa akaondoka.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi sijapata taarifa zaidi ya nini kilitokea, kwa natarajia kwenda pale tena kupata taarifa zaidi. Lakini tumepata zaidi, ndio nilikuwa naulizia kwamba utaratibu wa mazishi utakuwa lini au lini. Wameniambia kwamba utaratibu wa mazishi utakuwa leo, utafanyika leo maeneo ya Igoma kule kwao, lakini wamesema kwamba msiba pia utarudi na utafanyika, utaendelea hapa hapa nyumbani kwake hapa Ushirika. Ni Igoma kuelekea Makete kule mbali kule Mbeya vijijini kule ni sasa sielewi maeneo ni karibu na Igoma nafikiri, lakini nafikiri ni Rungwe hii au kama Mbeya vijijini si Rungwe, lakini ni maeneo karibu na Igoma kule kwao ndiko ambako kijana kwenda kupumzishwa, lakini babake kwa taarifa nilipata kwamba amesema msiba kule hautakuweko msiba.